Sana. Kwa jina naitwa Roman Chua. Kwa hakika hii kikao cha leo au workshop ya leo itakuwa ya faida kubwa sana kwa ajili ya kuboresha jiji, kwa hasa kuzingatia kwamba wadau wa utalii sisi hapa pamoja na wadau wengine ambao wako tayari kusaidia jiji au kushirikiana na jiji kuboresha utalii au muonekano wa jiji. Sisi kama wadau kwa kweli tumefurahishwa sana kwa sababu kuna maeneo mengi sana ambayo yanatakiwa yafanyike na tayari yameshawekwa kwenye utaratibu maalum wa kushughulikia kama jiji. Kwa mfano maeneo ya Themi Hill tayari, maeneo milima ambayo kama milima ya Suye yako tena kwenye mpango kazi na maeneo mengi ambayo yanahusiana na utalii. Na sisi tuna hakika kwamba jambo hili lingetakiwa lianze siku nyingi, lakini kwa bahati nzuri sasa limefika wakati wake wa kushughulikia kuweza kuweka jiji letu lile la utalii. Kama alivyosema mwenyekiti, mtalii anataka apate maeneo ya kufanya shughuli, aweze kukaa siku nyingi, activities yani, aweze kukaa siku nyingi kwenye jiji la Arusha na tuweze kupata mapato zaidi. Mgeni anapozidi kukaa, kabla hajaenda kwenye mbuga, aweze kukaa na kutumia zile siku kwenye activities ambazo ziko kwenye jiji. Na mimi nimefurahi sasa hivi jiji limekaa vizuri, hasa kuzingatia kwenye mambo ya masoko kama alivyozungumza mwenyekiti, soko kuboresha maboresho ya soko italeta muonekano mzuri wa utalii kwa ndani wanaokuja kutembelea maeneo yetu kwenye soko, kuboresha masoko na maeneo mengine muhimu. Kwa hivyo nafurahi sasa tumekaa tunaenda vizuri kwenye swala la utalii, kwenye swala la na mazingira na usafi. Haya yote yatazingatiwa kwa ajili ya kuweka wageni au watalii waje wakae siku nyingi kwenye jiji letu la Arusha. Na nina hakika kwa sababu leo kikao cha leo au workshop ya leo italeta matokeo mazuri ya haraka katika uboreshaji wa jiji letu la Arusha, hasa kwa upande wa watalii na masoko.
Kwa jina naitwa Irene Ndosi, ni afisa tarafa, tarafa Suye. Lakini kimsingi kujibu swali lako ni kwamba jiji la Arusha lina masoko 11. Kwa maana ya halmashauri ndio wanaohusika katika usimamizi wa haya masoko, kwa maana ya ukusanyaji wa mapato na maendeleo katika masoko hayo husika. Lakini nadhani jambo ambalo linapaswa kuzingatiwa sana ni swala la masoko haya kuwa na mgawanyiko ambao wakazi waweze kuyatumia masoko kutokana na mgawanyiko wa tarafa. Nikitolea mfano tarafa ya Suye tuna soko la Kijenge ambalo kimsingi hilo soko liko very dormant. Kwa nguvu kazi kubwa kwa maana ya hawa ambao initiatives ambao wanashirikiana na TCCIA basi waweze kusaidia katika muonekano huo, lakini pia kuboresha mazingira ambayo yapo katika haya masoko.
Mimi naitwa Walter Maeda, ni mwenyekiti wa TCCIA na pia ni mkurugenzi wa Golden Pearls Hotel. Sisi leo, siku ya leo, tumekuja hapa pamoja na wafadhili wetu wanajulikana kama Triers kuja kuongelea swala moja tu la jinsi ya kuboresha jiji letu la Arusha. Na si kwamba tumekuja kuanza sisi kazi hiyo, hapana. Tumewaita stakeholders wote wa utalii kama mwenzangu hapa, tumewaita viongozi wa jiji, tumewaita baadhi ya watu wanashughulika na mambo za handcraft na mambo ya kutengeneza nguo za Kiafrika. Tumewaita watu ambayo tunaweza kujumuika nao ili tuangalie jinsi gani tunaweza kuanza, yani kuanza kupanua jiji liwe jiji la kitalii. Yani mtalii akifika Arusha apate hata akae siku mbili tatu, badala ya kusema mimi napita tu na kwenda mbuga za wanyama. Tunataka tumwandalie vivutio hapa kwenye jiji letu aweze kutembelea. Mojawapo ni Temi Garden. Lakini pia watalii wanapenda pia kutembea kwenye masoko yetu. Kwa hiyo masoko yetu lazima yawe katika hali nzuri.
Si kwa ajili ya watalii tu, hata kwa ajili ya Wanaarusha.